Hapa.
Nayo.
Mifuko mingapi?
Mifuko 20 ile jana nilinunua kwa Baharesa.
Baharesa, nipe risiti yako.
Ndio huyo, ngoja aje huyo mtu.
Wapi unaona duka?
Nafunga matembele.
Ah, sogea sogea huko, sogea huko. Leseni unayo ya biashara?
Leseni ya biashara. Leseni ya biashara ninayo, lakini nayo ya mtumba.
Iko wapi? Leseni ya biashara mtumba? Uliipewa wapi mtumba hiyo leseni ya biashara ya mtumba?
Leseni ya biashara ya mtumba. Ya mtumba nimeanza zamani nauza mtumba, leo nikaona ndo sukari kidogo adimu. Nikaona nichukue pale kwa Baharesa. Nifunge funge mwenyewe niuze. Ramadhani ndo nataka kuja kuuza.
Ndio ukaja kuzifichia huko.
Ndo nikasema niziweke hapo ndo store. Lakini inauzwa kwa Baharesa bei halali 150,000.
Na bei sio halali.
140,000. Lakini yule mlinzi wa pale ambao ni ngoja, ambao ni kama ni papasi wa Baharesa, anakuwa anatuuzia 150,000.
Ukimpa hela kidogo.
Jana katuuzia 150,000, lakini watu tena wamechukua bei hiyo.
Hiyo 150,000. Kwa maana papasi anakula 10,000, alafu sukari 100,000 na 40.
40, lakini mle ndo imeandikwa hivyo 140,000.
140,000. Kwa maana ukichukua ukimpa hiyo papasi huna shida.
Unakuwa kama ukipanga foleni unapewa paketi moja, paketi mbili. Sasa ukiwa mpa papasi anakupa paketi 20, 30, wote wamechukua watu.
Ukimpa papasi mambo yako yanakunyookea. Na wewe kwa maana hii store unafanya kwa kupangisha au store unafanyaje?
Huyo hawa wamekuja kuweka tu ule mzigo alichukua, ikawa usiku hakuwa pa kupeleka, na mimi nafanya nao biashara.
Serikali imeshasema na viongozi wameshapita. Waziri wa TAMISEMI kasema, waziri wa kilimo kasema, kuna baadhi ya wafanyabiashara maeneo mbalimbali, lakini hususan kwetu sisi maeneo ya Kariakoo na maeneo mengine ya Dar es Salaam wanachukua sukari wanahifadhi kwenye godauni au kwenye maghala yao.
Lakini mheshimiwa, sukari imekuja jana tu.
Nia ya kuhifadhi ni tunakwenda kwenye mfungo wa Ramadhani ili waweze kupandisha bei. Sasa Bwana Omari atatusaidia tu kuona namna gani mapapasi wanavyonufaika, namna gani sukari zinavyotoka, namna gani sukari inauzwa, lakini pia itakuwa labda kwa wengine pia ambao pia wanahifadhi kwa kutegemea kwamba serikali haina mikono, serikali ina mikono mirefu, kila mahala kuna kila mtu.
Hatuna maneno.
Na bahati nzuri niendelee kuwashukuru, niwashukuru Watanzania walio wema, niwashukuru Wanailala ambao wako wema, niendelee kuwasihi viongozi wangu ambao ni wenye viti wa serikali za mitaa, wananchi ambaye mkimwona mtu anahifadhi sukari hii, sukari hizi ambazo tunasema serikali imetoa kodi. Watu wamepewa nafasi ya kuagiza sukari kuleta ndani ya nchi, lakini watu wanahifadhi sukari badala ya kuzitoa kwa ajili ya kuuza. Unaona kama hapa mtu anakuwa na mifuko zaidi ya 130 ndani ya store, lakini maduka haya ya pembeni hapa ambayo pia yanauza, yanawajibu kuuza sukari hawana sukari. Maana kwa haya maduka kukosa sukari inatengeneza bei ya sukari na inakwenda juu. Na tunalaumiana kwamba sukari hamna, meli zimekuja, sukari hamna, meli zimekuja, sukari hamna, meli zimekuja. Kumbe kuna Watanzania wenzetu ambao wanahifadhi. Na kitendo kama hiki ni kinyume cha maadili ya Watanzania. Unaenda msikitini kuswali, unaenda kanisani kusali, lakini huku nyuma umehifadhi sukari, huku nyuma umeficha sukari, alafu bei ya sukari inaenda juu kwa ajili ya kutafuta faida. Wakati mwingine faida inaweza ikatokea puani. Niwahakikishie wale wote ambao wanaendelea kuwa na sukari, kila mmoja tutamtafuta na tutamsaka na hatua zitachukuliwa dhidi yake.